Jinsi mlivyoniamini, endeleeni kuniamini. Tunaenda kufanya kazi, hatuendi kufanya ushabiki. Nyie mnanijua, mimi nilikuwa mwenezi wenu, sina changamoto ya kupindapinda. Mnanijua nilivyonyooka kama lula. Nipeni imani yenu, twende tukatiki tiki za kishindo Oktoba, tiki za Mama Samia ziwe za kumwagika ndani ya kata ya Wazo, tiki za Mheshimiwa mbunge tutakayeletewa basi ziwe nazo za kumwagika katika kata yetu ya Wazo, lakini tiki hizi tukazimwage tele kwa diwani wenu mimi mteule wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ni mwanamke aliyetufanya sisi wanawake kutoke kwenye viti maalum twende tukagombee kata, kwa sababu tumemuona jemedari wetu Mama Samia jinsi kazi alizozifanya kila sekta ametekeleza. Ametupa nguvu sisi wanawake tuweze kugombania udiwani wa makata, kwa sababu udiwani huu ulikuwa unaonekanika ni udiwani wa kuwagombea wanaume. Nyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Lakini imewekwa historia, diwani atakaye kuwepo wa historia ndani ya kata ya Wazo si mwingine bali ni mimi Grace Mkumbwa, mwanamke jemedari ninayeweza kila kitu, wala siumbishi na jambo lolote. Ninapatikanika muda wote mtakaponihitaji wananchi wangu kwa ajili ya kuwahudumia, lakini na wana CCM kwa ujumla. Mimi mnanijua, binti nina nguvu na niko kwa ajili yenu, niko kwa ajili ya kuwatumikia, nipo kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wana CCM wenzangu, mjitambe, mnamgombea tena, mna kuku wa kienyeji, mnaweza mkamweka Kariakoo akaleteni chakula. Mimi si mtu wa kupepesa, nawaambieni hata wengine watakaokuja huko wajua wanakuja kupambana na jembe. Mimi si mtu wa lele mama, nioneni nilivyo, lakini kwenye kazi sina masiara. Nawaambieni sasa hivi kazi kata ya Wazo inaenda kung'ara, mtakuwa mashahidi, kwa sababu tunajua changamoto zilizotuwepo, tunajua tumeishia wapi na wapi tunaenda kumalizia. Swala la barabara lipo na tunaenda kulimaliza ndani ya miaka 5 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Niwaombe sana tuhamasishane pale kampeni zitakapokuwa zimeanza, basi kwa umoja huu mlionyesha leo, kwa kweli leo nilitamani kulia kuona asubuhi kabla sijaamka watu wamenifuata nyumbani, nikasema kweli Chama cha Mapinduzi kina upendo wa agape mno. Mimi nawapendeni nyote wana CCM. Kura za ndani zimeisha, makundi tumeyamaliza, twende tukakipambanie Chama cha Mapinduzi, twende tukashikamane sisi wana CCM, sisi kwa sisi, tusinyosheane vidole kwa sababu yale yalikuwa ni mambo ya ndani. Sasa tunaenda kutekeleza jukumu la Chama cha Mapinduzi. Wana CCM ni wamoja, hatutenganishwi na uchaguzi. Tukafanye kazi kwa umoja pasipo kutengana. Mimi Grace Mkumbwa ni diwani mteule, lakini Mungu alimsaidia mwenyekiti wa UWT akashinda kwa kishindo, naye ambaye naye atakuja kuwa diwani wa viti maalum pale vikao vitakapomridhisha. Aje mbele yenu aseme machache, kwa sababu tunaenda kufanya kazi kwa umoja, wala si kwa maneno yasiyokuwepo na chuki. Tunaenda kukijenga chama na tunaenda kujenga umoja. Mimi Grace
Kwa jina anaitwa Elmanza Abdalla Rashid Gama, katibu wa CCM tawi la Kisanga, lakini kwa hivi karibuni nilikuwa katibu wa mgombea mtiania ndani ya uchaguzi wa ndani ya uchaguzi wa chama kwa mgombea ambaye amepata ushindi kura za maoni, Bi Grace Bethel Mkumbwa. Nilimuunga Grace nikiwa na mambo kadhaa, nikiamini kwamba huyu ambao anayegombea ana uwezo mkubwa wa kushirikisha watu pamoja, kuwaweka watu pamoja, na uwezo wake mkubwa, kwanza alikuwa mwenezi wa kata ya Wazo kwa historia tu ndani ya chama. Ni mtu ambaye alituweka pamoja kuanzia 2017 hadi 2020 pale alipokuwa diwani wa viti maalum. Kwa hiyo tulikuwa katika kipindi cha uchaguzi wa ndani. Uchaguzi wa ndani haukosi kuwa na makundi. Tulikuwa na makundi mbalimbali. Lakini baada ya kupata mteule wetu Grace Mkumbwa ambaye ameshinda katika kinyang'anyiro uchaguzi wa ndani na uteuzi wa nje umemfanya kwamba yeye awe mgombea katika kata ya Wazo. Kwa sasa hivi naamini makundi yetu tulikuwa nayo na uhasama ndani ya chama, hatukosi kuwa na uhasama kwa sababu kila mmoja ana mradi mwenzake na sera huwa zinakuwa tofauti. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuwa na sera moja ya Chama cha Mapinduzi. Nina imani kwa namna tulivyomradi na namna anavyokubalika, kura alizopata ni nyingi sana. Wapiga kura 1289, lakini amepata kura 616 dhidi ya wapinzani wake, mmoja amepata kura 256, watatu amepata kura 99, wanne amepata kura 70. Nina imani kwa kura alizopata na watu namna walivyojionyesha, walivyojitokeza kwa siku kama leo, siku ambayo ameenda kuchukua fomu siku ya Jumapili ya leo, nina imani tuna matumaini makubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo. Migogoro ambayo tulikuwa nayo ndani ya chama na nje ambayo tunategemea, kwanza tunaenda tunatengeneza mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Wazo kuanzia 2025 2030. Wakati sisi tunaenda kugombea nafasi ya uongozi wa chama 2027, tuna imani tayari tunaandaa viongozi wawili wa kamati ya siasa ambao tutakuwa na mwenye kata yake na pia diwani wa viti maalum wa wilaya. Kama tukifanikiwa kupata wote, maana yake tutakuwa na wajumbe wawili wa kamati ya siasa. Tutakuwa na Grace Mkumbwa mwenye kata yake na pia tutakuwa na Doris Mlimi ambaye atakuwa ni diwani wa viti maalum. Kwa hiyo tuna imani, tunachoomba tu sasa hivi viongozi na wanachama wote wa kata ya Wazo tuwe kitu kimoja, tuimbe wimbo mmoja. Nilikuwa na swaiba yangu Said Hassan Kidume ambao tulikuwa tunapambana katika jazili na tumefanikiwa kumpata diwani wetu wa kata ya Wazo. Kwa hiyo sasa sisi sio diwani wetu kama mimi nilivyokuwa naye kwamba alikuwa ni wa kwangu. Sasa hivi ni diwani wa kata ya Wazo, ni diwani wa wanachama wote. Kwa hiyo nashukuru sana, tumunge mkono Grace Mkumbwa.
Naitwa Saidi Hassan Kidume, mwenyekiti wa CCM tawi la Kwabarikiwe. Nashukuru sana kwenye chama chetu. Chama chetu kilikuwa kwenye vikao vya ndani tumemaliza na uteuzi umepatikana, na leo ni siku ya kwenda kuchukua fomu, utaratibu wa ngazi ya kiserikali. Tunashukuru sana chama chetu kutuletea mgombea anaouzika nje. Anatosha na anakwenda kufanya maendeleo. Lakini utaratibu wa chama chetu sasa tumechukua fomu ya nje na sasa tulipo tunajipanga kwenda kuomba kura kwa wananchi wote. Naamini chama chetu sikivu kimetuletea kiongozi sahihi, naamini kabisa atapepe.